Okay, kwanza kabisa nitajibu kuhusu masuala ya pesa za michango. Mimi binafsi sikuwahi kumwomba mtu yoyote anichangie pesa. Nadhani ilikuwa ni just out of love na watu wakaamua tu wafanye hicho walichokuwa wanakifanya, lakini nilishawaambia kwamba siko comfortable na wasitishe, na imani kulikuwa kuna kusitisha. So kiukweli I really don't know what happened after that, na sikutaka kujihusisha kwa sababu sijawahi from the beginning kumomba mtu yoyote anifanye michango or anything. What I did was speak my heart kwa sababu nilikuwa nimekuwa nikiatakiwa for a very long time. Kwa hiyo nimeona kama vile ikawa inatoka out of hand. So I just had to put a stop to it. So yeah, I did that now bas.
Okay, kwenye swali langu hapa kuna swali la nyongeza.
Ndio.
Vipi sasa kuhusu watu ambao walichanga ambao ni mashabiki zako wao? Yaani wewe hapa.
Sijui hata niseme nini cause sijawahi kuhusishwa and I don't know anything.
Na ni kweli kwamba Wema alikuwa hana gari?
Sijawahi ku, yani mimi nitakacho kuambia ni kitu kimoja. What I did was say my heart, speak my truth. Ila sidhani kama kuwa kwangu na gari au kutokuwa kwangu na gari inamwathiri Mtanzania yoyote hapa Tanzania. Sijui unanielewa.
Swali la pili.
So yeah.
Swali la pili.
Hivyo na sijawahi kumwambia mtu yoyote anichangie gari au kwamba sasa hivi sina gari nahitaji gari. Never have I ever.
Mimi nataka kuuliza baada ya yale kutokea baina yako na Aristote, kuna watu wanaweza kuzungumza labda kuna ugomvi wote baina yako na Aristote mpaka ikapelekea yeye kuzungumza vile.
Ndio.
Baada ya Aristote kuwataka ulishie kumtafuta na kumwambia chochote kabla ya wewe kwenda kwenye page yako ya Instagram na kuzungumza maneno yale?
Kwanza kabisa nisingependa kumwongelea huyu mtu.
Jamani.
Yaani nisingependa kabisa kumpa airtime.
Kwa nini?
Sana sana nikiwa niko hapa, I just sign my deal alafu niendelee kumwongelea mtu ambaye hana maana, hana faida kwenye maisha yangu. So I'm sorry, I'm not gonna do that.
Ila swali la nyongeza hapo.
Wema Sepetu, nyota yako bado iko juu. Kutokana na situation ambayo ilijitokeza, kuna namna watu labda walikuwa wanataka wapime nguvu yako ikoje. Kupitia situation iliyojitokeza kwako wewe kwenye issue za branding, unajua leo umeanza kupata deals kama hizi. Umepata picha yako na future yako sasa kuhusiana na kazi zako na maisha yako mapya kabisa.
Situation iliyotokea haijanibadilisha mimi kuwa mtu yoyote, kwa sababu mimi pia kama mimi nimeanza, hujui nimeanza kuongea na Supermates lini. And like I told you, mimi nimeanza trial ya Supermate 3 months before kusign. Kwa hiyo nimeanza kuongea nao muda mrefu sana. Haikuwa sababu ya hii issue kutokea eti ndio nimeanza kupata deals or anything. What I decided to do mimi kama Wema is just to live my life privately. Na kitu ambacho nakienjoy na nahisi kilichotokea ni growth. Kwa hiyo you don't need to know my life. Hamuhitaji kujua maisha yangu kindakindaki, what I do, ninavyoamka, ninavyolala, ninachokula, yani this is not your concern. Na mimi pia sijapenda niweke out there. Kwa hiyo Wema Sepetu itabaki kuwa Wema Sepetu, tuna Wema Sepetu ni mmoja tu, hata kuja kutokea mwingine.
Kwa kweli malizia la
Asanteni sana.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.